Kwenye maombi wajue kwamba ndio maana jikuta mtu aimba albamu ya kwanza, ya pili.
Maombi.
Waimbaji wengi sana wamekata tamaa. Sitaki tena anaacha kuimba.
Wanakata tamaa bure, lakini watafute magoti. Watu wasio wavivu wa kuomba.
Mm. Mm.
Kuomba kuna majibu bwana.
Ah.
Hata si kwamba tu, sio kwamba tulikuwa tunaimba imba tu.
Mm. Mm.
Yaani mimi nikisema mtangazaji niko toka nianze kueleza historia moja baada ya nyingine, tulikuwa tunafukua wapi, unaenda kwenye vijiwe vya maombi wapi ili kujikita tu kushikilia.
Mm. Mm. Tuelezee kidogo, tuelezee kidogo, tuelezee. Ulivyokuwa unaenda mlima gani?
Aya, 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 jamani, jamani, jamani.
Mlima Kawetela au wapi hapo? Tuelezee kidogo tuone.
Ni story ndefu mno jamani.
Ndo tunapenda ndefu sana hizo.
Sijui nitaanza kipi, nitabakiza kipi.
Anzia sio mbaya, twende kazi. Anzia sio mbaya, ndio nzuri.
Tangu nikiwa mloo tu, maana mimi niliokoka nikiwa mdogo, kwanza nilikuwa darasa la kwanza tu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna kawaida na marafiki tunakusanyana. Kuna dada mwingine anaitwa Teddy Ngomale, Neema japo alishatangulia hayupo, alikuwa Neema Mwakalindile.
Mm. Okay.
Tunakaa tunajifungia ndani siku tatu, wiki nzima tunafunga na kuomba ili kuchochea kile kilichoko ndani.
Mm. Mm. Mhm. Ndani. Mm.
Lakini haikutosha. Hata nilipohamia Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi vijiwe vya maombi, yani vijiwe, yani sawa na mtu anasema kwamba bwana unajua kitimoto inatengenezwa wapi? Kwa kila mtu, kila watu na type zao.
Kabisa, yes.
Yaani hata wahuni wanajua kutana kwenye kijiwe gani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisema kijiwe cha maombi naongelea mahali ambako kwa kufukua, yani ambako unaweza ukakaa humo ndani ukamwita Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu ndo maana vinanyoka hivi. Hayapatikani kirahisi haya mambo.
Mm.
Hayapatikani kirahisi. Kila mtu ana njia yake. Siwezi kusema nilivyopita mimi basi na wenyewe walipita huko, lakini mimi nijuavyo ni kwamba huduma yoyote ili ijengeke, huduma yoyote ili iwe imara, huduma yoyote ili iwe thabiti, ili na wewe umuone Mungu kwenye hiyo huduma.
Na wenyewe wapite. Mm. Okay.
Vita zake zitakuwepo, lakini pia kumhusisha Mungu kuna gharama ya magoti inatakiwa.
Okay. Kwa ulilipa gharama au bado mpaka unalipa gharama mpaka sasa hivi?
Hauwezi mpaka tufe hapa, hamna ngoma ilali.
Ngoma ilali. Lakini mara nyingi watu wana
Haiishi.